Dada, habari?
Salama, habari yako?
Umependeza, mimi mzima kabisa.
Mimi nashukuru.
Kuni poa, kuni poa hizo ni nini hicho?
Kuni poa ni nishati mbadala ambayo tunatumia kwa ajili ya kupikia na ina majiko yake ambayo inaitwa Jiko Super. Ndio.
Nyie ni kampuni ambayo mnahusika kuzalisha hii.
Sisi ni kampuni inaitwa Haniji Investment, iko pale Arusha, mtaa wa Kiserian. Ndio.
Sasa nyie mmejipanga kuhakikisha kwamba binadamu wote hususan Tanzania wanaondoka kwenye kupikia nishati ambazo zinamuumiza, nishati ambazo sio salama na kuja kwenye nishati za kisasa. Hii ni kitu gani na hii inazalishwa vipi?
Hii ni nishati ambayo ya mabaki ya mbao. Kwa sababu na sisi tuko katika kauli mbiu ya kumuunga Mheshimiwa Rais kwamba watu wasikate miti ovyo, na watu wengi tunatumia hivyo kwa sababu wengi wao wanatumia mkaa, wengine wanatumia kuni. Kwa hiyo sasa sisi tumekuja na jambo jingine jipya. Yaani kwa kama jinsi unavyosema tumesanuka. Sisi pia tumesanuka. Kwa hiyo tumesanuka kwa kuleta hii kuni hapa. Hii ni kuni poa. Kwa hiyo sasa hii kuni ni rahisi kwa sababu sisi hatukati miti. Hatuingii katika msitu. Sisi tunakwenda kukusanya mabaki ya mbao na mabaki ya miwa. Tunatengeneza kitu kama hiki.
Kwa hii ni ambao.
Ndio.
Sawa sawa.
Ehe.
Hii mtu anaweza akajiuliza labda mmetia labda kitu labda mafuta taa humu ndani, labda mmetia nini ndio inasababisha inawaka. Mnatia nini humu ndani kuhakikisha kwamba inaganda kwa namna hii, alafu pia inawaka kwa urahisi?
Hii ni mashine maalum ambayo inatengeneza hii kitu. Kuna mashine ambayo inachanganya kwa sababu kwanza tunaianika vizuri, tunanania alafu tunaichanganya, then kuna mashine ambayo inashindilia. Kwa hiyo hatuna chemicals zozote tunazoziweka huku, ni kitu asilia kabisa. Kwa hiyo ni nzuri na ni safi kwa mtumiaji, haina madhara. Nishati safi kwa ajili ya mtumiaji.
Mtu akitaka kuwatafuta anapata wapi?
Mtu akitaka kututafuta atatupata pale Arusha. Kwanza kabisa, unajua sisi tulilenga kwanza mataasisi. Tumetembea mashuleni kwanza kwa sababu ndio watumiaji wakubwa sana wa kuni. Na tukaona ili tumuunge Mama Samia mkono, wacha tupite kule ambako wanakotumia zaidi kuni. Kwa kwanza tumelenga kwenye mataasisi, na hivi ninavyokuambia tuna shule karibia 300.
Wow.
Vyuo na masekondari wanatumia hizi kuni. Ukienda pale chuo cha UDOM pale Dodoma, walikuwa watumiaji wazuri sana wa nishati ambayo ya mkaa na kuni, lakini sasa hivi wanatumia hii kuni hapa. Kwa hiyo ninavyokuambia, yani tumetembea hata hapo Vikindu, chuo cha walimu, UDSM wanatumia hii, Kasulu Dodoma, nani Kigoma kule wanatupata. Na tuna kiwanda kiko pale Mafinga, tuna kiwanda Arusha, tuna kiwanda Manyara. Kwa hiyo tuko vizuri, na kwa siku jinsi tulivyo vizuri tunatengeneza tani 600 kwa siku. Na hapo bado tunaweka mashine zingine, kwa hiyo tutazalisha zaidi ya tani 600 kwa siku.
Sawa, hii jina lake mtu analihitaji? Au anaita tu Kunipoa, eh?
Wataita tu kunipoa. Ndio. Hii kunipoa.
Shukrani sana.
Asante.